Waliporudi sasa ananiambia hivi, baba mchungaji, tumekubali sote utubatize, tutamwamini Yesu ni Mungu na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba umfufue mtoto. Mimi nilitoka nikamfuata mchungaji Peter, nikamnong'oneza tena kwa mara nyingine, nikamwambia mwanangu, hapa sasa kilichobakia kila mmoja atafute namna ya kuinusuru roho yake. Nikaekti kama ninapokea simu tu hivi mdogo mdogo, nikapenya. Maspika na sadaka tulisamee. Nani anapenda sana kufa? Afanya masiara na kufa shaka. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Mimi niwaahidi jambo moja. Mimi nimalizie hapo, niwaahidi jambo moja. Sema inshallah. Na ninyi mtaniombea kwa nani? Kwa imamu. Leo siko sawa, ila ninataka niwe sawa, mniombee kwa imamu. Nakuja na kitambaa changu mimi ambacho nilienda kuwaumbua kina Mwamposa, nilienda nacho msikiti mkubwa wa Ijumaa Kawe. Kile kitambaa siri yake nini? Ndo nikija Ijumaa hiyo moja mtakaniombea kwa imamu, mimi nakuja na kile kitambaa. Kile kitambaa ukifanya hivi unaweza ukadondosha watu hapa. Ni kitambaa, siri ya kitambaa nini? Tatizo hamtaki kuambiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, umepenya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, haupo. Huko huko tayari ushafika kwenye genge lako. Sasa tutamwambia nani? Ni lazima nije nionyeshe vitu. Nikimshika usheke hivi, nikimwambia umepona, basi aniambie kwamba mimi ni, akiulizwa asema nimepona. Na sio mazingaumbwe, hata kweli yake nini? Mimi unajua nimewahamisha kina mama wengi sana kwa Mwamposa wewe. Kwa Mwamposa wake zetu unajua wamehamia kwa Mwamposa eh? Yaani wanamimia inji yawe, mimi nimewahamisha kwa Mwamposa, wamehamia Mbagala. Tumswalie Mtume. Kule wanahudhuria kama kama bodaboda. Nimehamishia Mbagala, sio kwa Mwamposa tena. Kwa sababu ukiniletea huyo kiumbe anaitwa sijui ana shaitani sijui ana nini, mimi nitamgusa na mkono tu. Na niwape siri, Mwamposa na timu ya mashehe, timu ya wanamwandalia, wanampelekea Kawe. Hilo mnalijua? Mnalijua hilo? Yaani Mwamposa ana mashehe kama wewe, anawalipa mishahara. Wao vizuri kwenye kitabu, kwenye nini, kuchanganya vitu na nini kwenye kitabu na visomo, kila kitu. Wao wanamwandalia tu, anamalizana. Yeye anawaambia mafuta ya upako, kumbe vyote vimetoka wapi? Vyote vimetoka msikitini. Elimu hiyo si Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Mimi sikupi mafuta ya upako wala sikupi chochote. Nitawashukuru tu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amejalia, kile ambacho mmechangia. Mwenyezi Mungu awalipe pepo. Mimi nitakachoweza kuachia leo ni karatasi tu. Karatasi tu kama kipeperushi tu. Nitakuwa nje baada ya dua, kipeperushi tu. Wewe ukiona kitakufaa kichukue, ukiona kikufai naomba ukiache. Sema inshallah. Sema inshallah. La mwisho kabisa, mimi nimefurahi sana kwa nidhamu. Unajua pamoja na kwamba watu wametoka, lakini nidhamu unajua ni miti michache sana. Unakuta watu wametulia kama hivi wanamsikiliza mgeni. Maana yake sio kwamba amemheshimu mgeni, inaelekewa asilimia kubwa wanakuheshimu wewe. Wallahi wanakuheshimu wewe. Na wamepata mafundisho na wanakiamini nini? Wanakiamini hiki kitabu. Unajua ni wapi, ni aya ipi mlioizingatia humu? Aya mlioifanyia kazi ni mliotulia ndani ya Surati Nur aya ya 62. Mungu anasema hakika waumini wa kweli. Unajua Mungu naye anajua kuna waumini wa mchongo. Mungu anasema hakika waumini wa kweli ni wale waliomuamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, na wanapokuwa pamoja na Mtume salama katika jambo lolote linalohusiana na wao, haondoki yeyote miongoni mwao pasi na ruksa ya Bwana Mtume Muhammad.
Tena Mwenyezi Mungu akaendelea kumwambia Bwana Mtume salama, na watakapokutaka ruksa ya kuondoka kwa majambo yao mbalimbali, basi wewe Mtume mruhusu yule umtakaye, na miongoni mwa wale utakaowapa ruksa ya kuondoka waombee msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Yaani Mtume kawaruhusu, nyuma anaambiwa waombee msamaha. Kwa nini? Kile kitendo cha kutoka ukamwacha Mtume msikitini ni utovu wa nidhamu kwa Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Sasa wengi tukawa tumejificha kwenye uchochoro fulani. Hii aya si alikusudiwa Mtume? Ndiyo hoja yako. Ndo tunaondoka hivyo. Msikilize tena Mungu. Mungu akasema hakika wanawazuoni ni warithi wa nani? Maana yake imamu hapo alipo ameikava nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We mchukulie hizo, mchukulie poa tu, lakini ukubali ndo hivyo hivyo, ukatae ndo hivyo hivyo. Maana yake ukimdharau imamu wa msikiti umemdharau Bwana Mtume Muhammad, na ukimdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umemdharau nani? Ukifikia hatua ya kumdharau Mungu, Sheikh, hiyo riziki unaingiza mdomoni kila kukicha, hiyo neema ya afya ulionayo, neema ya akili, ya sababu zako hizo, wake wako, watoto wako wengi mashallah, hizo neema za nani? Kama utafikia hatua mpaka ya kumdharau Mungu. Mwenyezi Mungu akulipeni mbadala kwa utiifu mliouonyesha kwenye aya hii. Tuseme amin, tuseme amin, tuseme tena amin. Shekhe, tuambie hapo fikia hapo, nataka niwaambie hao kama ongea dua. Hao nimewafukuza. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Shekhe anasema Mwenyezi Mungu akijalia heri tuongeze shilingi 13,000. Tumswalie Mtume. Namwomba muumini mmoja atuongezee shilingi 10,000. Na naomba vile vipeperushi nitakavyowagawia vina namba za simu. Zile namba za simu wewe nenda kafaiti, angaika upate vitabu, mimi nipigie simu niambie Masawe njoo chukua vitabu. Sema inshallah. Sio pesa yako. Wewe niambie tu njoo chukua vitabu. Naomba tupate shilingi 13,000. Tuinue mikono tuombe dua, nikawagawie vile vipeperushi. Naomba shilingi 13,000. Nani anayetuanzishia shilingi 1,000? Kwa waumini 10 tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu ajalie majina yao yawe ni miongoni mwa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu. Naomba nipate shilingi 1,000 ya kwanza, ya pili, ya tatu, twende haraka haraka tupate shilingi 13,000 hapa. Takbir. Takbir. Mwenyezi Mungu akulipe inshallah. Pata shilingi 3,000, 10,000, kamata inshallah. Tushapata shilingi 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000 hiyo hapo kwa mzee wangu. Takbir. 1,000 ya 8 hiyo hapo, 8,000. Haya, 9,000 wapi? 9,000 wapi? Takbiri. 9,000 ni hapa. Takbiri. Takbiri. Haya, mwingine huyu hapa. Takbiri. Takbiri. Nani mwingine? Mambo mazuri. Naomba shilingi 1,000. Tutakuwa tumepata kama 230,000. Mungu awalipe pepo. Naomba kama shilingi 1,000 kwa muumini mmoja atumalizie, atufungie pazia. Baada ya hapo ukiondoka hujapata hata kipeperushi changu, utakuwa umepata hasara kubwa. Kitakusaidia kwa idhini ya Mungu. Naomba nipate shilingi 1,000 tu. Takbir. Takbir. Mwenyezi Mungu awalipe pepo yake. Imam, tumalizie dua. Tumalizie dua. Tukae mkao mzuri aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hii dua wewe omba chochote unachotaka Mungu akupe. Ndani ya ardhi, katika mgongo wa ardhi kuna mawali, kuna wacha Mungu ambao anayewajua ni nani peke yake. Kuna watu ardhini wenye uwezo kabisa wa kuibadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu maana yake nielewe hivi, Mwenyezi Mungu ana watu ambao wakilitaka jambo basi na Mwenyezi Mungu analitaka jambo hilo hilo. Pata kisa hata ambacho kimetokea hapo Buguruni miaka hiyo. Kuna shekhe mmoja kaandika barua, kama mliwahi kupewa visa hivi, imetokea Buguruni, sio hadithi ya sungura na fisi. Ameiandika barua akampatia mwanaye aipeleke kwa rafiki yake mmoja Kisarawe. Yule bwana mdogo baada ya kupewa ile barua anamuuliza baba yake, baba, nauli? Mzee akamwambia, mpapai wapo, panda nenda. Baba, unasemaje? Mpapai huko nyuma hapo, panda nenda. Bwana mdogo anaona kama masiara, anaenda anakwea kwenye mpapai, ya anaseleka anashuka kwenye mpapai Kisarawe. Mwenyezi Mungu ana watu ambao wakilitaka jambo basi na Mungu analitaka hilo hilo. Anafika Kisarawe, katoa barua. Wa Kisarawe kaisoma barua, baada ya kuisoma barua kaijibu, kisha akampatia, haya inshallah utamsalimia baba yako eh? Haya inshallah, asalamu alaykum. Ile anaondoka akamwambia, na mwanangu, hebu subiri kwanza. Kwani baba yako kakuleta na nini hapa? Baba bwana aliniambia nipande mpapai. Ah, mpapai? Mbona kakutabisha sana mwanangu? Ene, lakini ndio uwezo wako ulikoishia, mpapai. Sasa wa Kisarawe yeye ana fimbo yake. Alichora mstari na fimbo yake. Akamwambia, mwanangu ruka hapo. Ruka hapo mwanangu. Yeye bwana mdogo aliporuka ule mstari tu hivi Buguruni. Tumswalie Mtume. Sio hadithi ya sungura na fisi, elewa hivyo. Wamepita nini katika ardhi hii? Hapa hatuko mbali. Nenda kapate, waambie hao wazee mnaokaa nao siku zote msikitini. We umeishia tu kuambiwa msikiti wa Sheikh Idrisa, msikiti wa Sheikh Idrisa. Sheikh Idrisa habari zake uliwahi kupewa? Tatizo ninyi wazee hamwapelekea hata robo ya sukari. Ndio na wao wamekaa kimya, wameuchuna, wanawaangalia tu. Almarhum Sheikh Idrisa, hiyo posta unaiona, maji yani ile bahari ilisogea, maji yalifurika, maji yamekuja mpaka posta. Watu wamebeba virago wanakimbia, watu wanamwendea almarhum Sheikh Idrisa, Shekhe, maji posta. Shekhe anaenda anayaona maji, anayaongelesha maji. Kwanza aliyatolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hapo anaambia maji, maji, wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, hebu itii amri ya Mwenyezi Mungu. Haya ni makazi ya binadamu, si makazi yako. Hebu rudi ulikotoka. Akayagusa maji na fimbo yake tu, limetengenezeka wimbi, yale maji yanamkimbia, anarudi feri. Na shekha akurizika, akawa anayaswaga na fimbo yake tu mpaka feri, akaenda akachomeka fimbo yake, akayaambia maji, kuanzia leo huu ndio mpaka wako mpaka kiyama. Maji hayajavuka mpaka kesho. Ukiona ni hadithi ya sungura na fisi, amia kwa Sheramia, juzi juzi tu hapo kwa Sheramia, watu wanaenda ziarani, wanatoka Mafia, Zanzibar, sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, wanakwenda Bagamoyo. Mtu akilitamani dafu tu haendi kutafutwa mkwezi, linanyoshewa kidole tu, unasikia ting. Wamepita katika ardhi hii. Lakini yote tisa nikumalizie ambacho ni kisa kizito mno, na muambiwe ili msijue thamani ya Uislamu wenu. Watu wanaficha ili msijue nini kilitokea. Kitokea sehemu moja anaita wapi? Kilwa. Imamu ulisimama ukawaambia kidogo habari za Kilwa. Tumswalie Mtume. Kilwa, yani katika sehemu ambazo zina historia ya Uislamu, Kilwa. Uislamu umeingia Kilwa mwaka 86 Hijiria. Kilwa ndiko alikotoka wazee wa Kiislamu kwenda Madina, kwenda kumuona Bwana Mtume Muhammad. Na walipofika Madina wakapewa habari yapata kama miezi minne tangu Bwana Mtume sasa amefariki. Inna lillahi. Kilwa ndo sehemu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kujengwa msikiti. Kilwa ndo sehemu ya kwanza ulikotua msaafu wa Saidina Osman. Kilwa. Kilwa wameitumia pesa, sarafu yao pesa Kilwa ya Kiislamu, sarafu pesa ya Kiislamu Kilwa.
Anzia Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, nenda kwenye kitovu cha Uislamu, nenda Kilwa Kisiwani. Kilwa Kisiwani ni kisiwa ambacho unaweza ukakizunguka, yani ukapata kama masaa 2.5 matatu ushamaliza kizunguka kisiwa chote. Lakini cha ajabu, historia inasema ndani ya kisiwa kile imo misikiti 99 kama yalivyo majina ya Mwenyezi Mungu. Misikiti 99 ndani ya Kilwa Kisiwani. Na Kilwa Kisiwani, hata majuzi kati nilikuwa huko Kilwa Kisiwani, hakuna Mkristo. Kilwa Kisiwani hakuna kanisa. Tumswalie Mtume. Sasa kuna tukio lilitokea pale ambalo ninyi mnafungwa fungwa hamuambiwi. Ndio kinachonitia mashaka mpaka ninasema wanaojiita wanahistoria ni wanahistoria wa mchongo. Tumswalie Mtume. Nini kilitokea? Labda vijana waliozaliwa 90 na ngapi hapo 2000 kuja mpaka hapa 2023 ndio wajue habari hizi. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mkristo Mkatoliki, yani kindakindaki, ambaye bara zima la Afrika linamtambua huyu bwana kwa chuki yake dhidi ya Uislamu. Ni mtu mmoja ambaye ameacha historia katika bara la Afrika, anaitwa Vasco da Gama. Da Gama aliivunja misikiti 53 ndani ya ardhi ya Kilwa. Lakini Da Gama hakuishia hapo, akaona kwamba sasa hii Kilwa Kisiwani pale kuna Uislamu umeshamiri, yani umeota mizizi, wanamwabudu Mungu, na Uislamu sifa yake ni kuenea kama moto wa karatasi. Sasa nini kifanyike? Lazima nisambaratishe Kilwa Kisiwani juu chini, chini juu, yani ifanye iwe sawa na bahari level, maji yawe pale, yani hamna kisiwa, nipasambaratishe. Da Gama aliondoka akaenda akaileta meli, meli ya kivita, ina vifaru, ina mizinga, ana jeshi la kutosha. Ile meli ikatia nanga katika kile kisiwa cha Kilwa Kisiwani. Ile meli ilipotia nanga tu, masharifu ndani ya kisiwa kile na watu wao wakapata habari kwamba Da Gama ashafanyaje? Da Gama ashafika. Yani na amefika kwa kazi moja tu, kupasambaratisha hapo Kilwa Kisiwani pawe bahari. Basi ndo kilichomleta. Tuna meli yake ile pale mnaiona ishatia nanga, watu wanajiandaa. Masharifu nini walichokifanya na watu wao? Walitoa amri paaziniwe, ipigwe azana misikiti yote 90 na ngapi? 99. Ikapigwa azana kwa muda huu mmoja. Si unajua azana mwalimu zinatofautiana eh? Kuna ijazi au sio? Lakini kuna azana ya maangamizi, unaijua hiyo? Unajiuliza watu anaazini au analia? Watu wanamlilia Mungu. Zilipigwa azana za maangamizi 99. Azana ikamalizika kwa muda mmoja. Baada ya azana kumalizika tu, watu wakainua mikono, wakazungumza na yule ambaye anaviweza vya ardhini na wapi mbinguni, anaviweza vinavyoonekana na visivyo onekana. Wakamwambia, ya Rabi, ya Rabi, ya Rabi, Da Gama yule ashatua, ana jeshi kubwa, ana mizinga, vifaru, kila kitu vile, yani vile vyote vinavyohitajika katika vita ashajiandaa. Lengo na makusudio atusambaratishe sisi Waislamu wa Kilwa Kisiwani. Na nini tulichomkera sisi Da Gama ya Rabi? Ni kule kukuabudu wewe ya Rabi. Sisi hatuna sindano ya kupambana na Da Gama ya Rabi, hatuna kiwembe cha kupambana na Da Gama. Da Gama anayemweza ni wewe peke yako. Kwa maana hiyo ya Rabi, neno letu la mwisho kwako, Da Gama ndo ashafika. Kwa hiyo Rabi, tunakuachia wewe, wakutunusuru wewe na wakutuangamiza wewe, tumekuachia wewe ya Rabi. Amin. Ile wanashusha mikono tu, lile meli la kivita na askari wake na vifaru vyake na nini likageuka kuwa jiwe. Mpaka leo lipo. Na mimi nimepigia mzee ananiambia mpaka leo, na mimi nimepigia picha pale, jiwe la jahazi. Ukisimama hata Kilwa Masoko kwa mbali unaliona lile limepaki pembezoni mwa bahari hivyo hivyo, limegeuka kuwa jiwe, na watu wake na vifaru vyake na mizinga na mabunduki yao, kila kitu mpaka yaumul kiyama. Hiyo vipi? Na hiyo ni hadithi ya sungura na fisi, eh?
Allah anatisha, na ndio maana tukasema Mungu ana watu ambao wakilitaka jambo basi na Mungu analitaka hilo hilo. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kusema Mwenyezi Mungu awalipe kila lililo jema. Kila aliyetoa sadaka yake Mwenyezi Mungu amzidishie. Kwa sadaka tulizozitoa, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ya ndugu zetu wote waliotangulia mbele za haki, Allah wasamehe na adhabu ya kaburini. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa sadaka hizi atufanyie wepesi sote katika utafutaji wa riziki. Kwa sadaka tulizozitoa, namuomba Mwenyezi Mungu atondoshe maradhi yanayotusumbua sisi pamoja na familia zetu. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa sadaka tulizozitoa ajalie iwe ni sababu ya sisi sote kutamkishwa shahada. Kwa sadaka tulizozitoa, namuomba Mwenyezi Mungu atuvushe katika daraja la surata mustakimu kwa wepesi kabisa. Tuseme amin, tuseme amin, tuseme amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal salatana wasiyamana wa qiyamana wa rukuana wa sujudana wa taubatana. Rabbana zidna ilma zukuna fahma. Rabbana zidna ilma zukuna fahma. Rabbana zidna ilma zukuna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante.